Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni I am Kasamalo. Leo nakusogezea exclusive interview na manager KB. Weka maneno, that ni slogan yake ambayo anaisema. Huyu jamaa kwa story ambazo nimezisikia alikuwa ni famous manager enzi hizo Anjella, kabla hajaenda Kondegang nini hajajulikana, alikuwa anasimamiwa na manager KB kita kita enzi hizo. Manager KB, inakuwaje mzee?
Bwana unyama sana, mambo vipi?
Freshi.
Kizazi.
Tuweke maneno kama caption yako inavyosema Fiesta.
Ah bwana, tuweke maneno hivyo hivyo. Sawa. Mchaka mchaka.
This time muziki wetu unazidi kukua na uongezeko wa meneja wapya ama meneja ambao wanachipukia umekuwa mwingi sana, ukiwemo wewe ni miongoni mwa meneja wapya. Nakumbuka kuna siku uliposti Mkubwa Fella alikutabiria makubwa sana, lakini pia alisema KB nitafute. How do you feel kuona meneja kama Mkubwa Fella akiwa na appreciate kijana ambaye ameingia katika management ama manager ndani ya miaka miwili hivi?
Of course, labda kwanza ni itakuwa ni kubwa kwangu. Alafu cha pili ni kitu ambacho unexpected, yani sikutegemea. Obviously nilimtumia link ya WhatsApp. By the way akaniambia ikakubalika na yeye mwenyewe aka appreciate pale mtu anakuambia mtu kama yule mkubwa na mtu ambaye mziki ni wake. Kwa sababu ukizungumzia mziki wa kibongobongo, Fella huwezi ukamtoa. Ni watu ambao wenye nguvu katika industry. Basi kwa mpaka kitendo kutia ile nguvu akasema kwamba nimtafute ni jambo kubwa afu ni jambo la kheri. Kwa mimi kwangu kama imekuwa imenipa nguvu sana kuweza kuendelea kustruggle na kupambana.
Okay.
Yeah.
Nice. This time ikitokea labda kuna nafasi pengine Mkubwa Fella amekutafuta uende ukasimamia wasanii wa WCB, let's say, are you ready kwenda kusimamia wasanii wa WCB?
Inategemea kutokana na policy zao watakazokuwa wameziweka. Unajua kila mtu sio kwamba unaenda kutokana na jinsi tu ile ni brand, hapana. Kwa hiyo the way jinsi kila sehemu ina mikakati yake. Kwa hiyo kama itakuwa vizuri basi itakuwa kheri, ni moja wapo ya riski kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwanza ni brand kubwa, ni kitu ambacho kinaendelea kufanya vizuri kila siku na tukio every day. Yeah. Cool. Yeah.
Pengine ukipewa nafasi nafikiri pale WCB ni msanii gani ambaye unaweza uka management vizuri, ukimtoa Diamond na Zuchu labda na Mbosso, katika wasanii wote ambao nimekuwekea hapo. Ukimtoa Diamond mwenyewe, ni nani ambaye unaweza uka management vizuri na akafika levels ambazo wewe pengine you have a dream mpaka Mkubwa Fella amekutabilia makubwa?
Lava Lava.
Kuna shida yote katika management ya Lava Lava unaiona pengine?
Siwezi nikaenda moja kwa moja, lakini kuna kitu ambacho nakiona kama kimepelea fulani hivi ambacho kinaweza ikafiksiwa. Yeah.
So KB akiweka maneno pale Lava Lava anaenda levels za internationals.
100% moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukubwa ambao unao tunafahamu just una upcoming na nini. Kuna mtu alinitonya KB alishia kum management ya Anjella those days wakati huko Anjella na Hustles anafanya cover za wasanii. Is it true?
Yes, of course.
Ilikuwaje kuwaje kwa management ya Anjella na ilikuwaje kuwaje Anjella kutoka katika mikono yako kwenda Kondegang?
Nakumbuka kipindi hicho before, kabla hajaenda Kondegang, ni ambao tulikuwa tuna try ambao ku struggle, kulikuwa tunafanya cover huku na huku, lakini sasa ujue itafika sehemu lazima mkubali kuachana. Lazima mkubali kuachana, ni moja wapo kutafuta riziki naye kwa upande wake. Kwa hiyo sasa ikatokea nafasi, huwezi ukamkataza kwa sababu yule ni mtu mzima. Kwa kama anapona sehemu kwake ni kheri kwamba kuna maelekeo, basi lazima aende family life, huwezi ukamzuia kwamba na ipo siku na one day utakuja unakuwa na imani yako. Yeah.
Sawa. Ambaye anafanya poa na kushindanisha na wasanii kama kina Zuchu, Mawasama. Anafanya vizuri lakini hapa kati tumeona kikaa kimya. Yo behind kuna chochote ambacho nakifahamu kwa Anjella? Ukimya wake kwamba amekaa.
Ukimya upo, unajua mpaka mtu anakaa kimya, kimya nalo ni jibu tosha, kwa sababu huenda labda ukawa kuna kitu ambacho kimetokea. Alafu cha pili, yeah, za chini chini nasemekana kwamba anatoka Kondegang.
Kwa umezisikia hizo taarifa na zina ukweli labda pengine?
Before nilikuwa ndani yake.
Manager.
Basi lazima zinifikie.
Kwamba Anjella huenda akatoka tarehe 10.
80% na uhakika.
Anjella anaweza akatoka tarehe 10.
Of course.
Na wasanii ambao pengine wanazo taarifa zao kuhusu kutoka, maana tumesikia kuna memba ambao watitimisha mkataba wao. Anjella naye akiwemo kutimisha mkataba, una hakika manager KB?
Uhakika sio asilimia zote lakini upo.
Kwamba pengine Anjella naye anaweza kaka mkataba wake.
Yeah.
Mpaka na mtu mpaka anaamua kudecide kutoka katika lebo, it means kwamba ni inafika hitimisho.
Yeye anatoka kama mkataba unaisha.
Ah, ni yeye anatoka.
Anjella anatoka.
Anatoka. Yeah.
Sawa. Na vipi kuhusu Cheed wote kuhusu wao pia katika wasanii ambao atakaotoka?
Wako miongoni mwao. Yeah.
Kwa hiyo Cheed na Killy nao kwa taarifa ambazo nazo pengine wakawa wanaweza kuwa wanatoka wakati huo.
Za chini chini inasemekana inatoka, anaanza nani, Anjella, kuna Killy, kuna Cheed, yeah, of course.
For the same time wanatoka kwa muda mmoja wote.
Ah, hapana. Hawezi kutoka kwa muda mmoja, lakini anayeanza ni Anjella.
Anaanza kutoka.
Anaanza Anjella.
Are you sure?
80% hizo 20 zilizobaki tuachie walimwengu.
Okay, sawa. Kuna kipindi tulikuwa tunasikiza chini chini kwamba Anjella sio amefanya hivi na hivi, akapokonywa gari, mambo yakawa mengi kidogo, ndo sababu ya yeye kutokutoa ngoma. Design kama alikuwa amesimamishwa hivi kimtindo kwenye gang. That way pia Harmonize alikuwa comment mara kwa mara kwenye picha zake au kwenye post zake, na mara mwisho kuna comment ambayo Harmonize alipost kidogo tu akasema amecomment kama basi tu amecomment kwamba asante sister, kama aina ya ushirikiano kama ule msanii wake na nini. How hivi vitu vinaenda jendaje na ukweli uko vipi hapa?
Kwanza ujue siku zote kwenye mafanikio lazima kuwe kuna fitina. Shansoma mpaka hapo kasema lazima kuwe kuna fitina. Kwa sababu gani? Kwamba mtu mpaka yani ni ile mtu ambaye kama ameamua kutoa kitu chake umemkabidhi, ameamua kutoa kitu chake, alafu then mtu hujafurahishwa. Let's say boss hujafurahishwa, sawa, ni so jambo zuri kuna nilio, lakini hutaki kuonyesha ile hasira kwamba mtu comment kama zifu kwamba ni mtu wako, msanii wako, kwa sababu yule sio mtu baki, ni msanii wake na ni muda mrefu yupo kwenye lebo. Kwa lazima uparticipate kwamba ni mtu wako, yani kama mzazi mtu na mwanae. Umeona hiyo? Kwa hiyo sasa pengine huenda ndio ikawa ni sababu bosi labda amemchukiza kuona hivyo, amegawa gari huku na huku. Kwa hiyo basi,
Kweli alikuwa kagaa gari?
yeah, of course yeah.
Gari.
Sasa hiyo ni siri kidogo, huwezi ukaiweka wazi. Si ikatengeneza labda chuki.
Mimi nataka nimpigie hapa Duke. Nimuulize pia kuhusu hizo taarifa.
Sawa.
Sawa, mimi naomba nimpigie Duke sasa hivi hapa nimuulize kwamba hey, inakuwaje au sio?
Itakuwa umepitisha kabisa, mpigie
Tuconfirm kabisa. Sawa, naomba tumpigie Duke hapa tuconfirm. Kwa hiyo you are sure kwamba hiyo tarehe anatoka Anjella kwa taarifa ambazo wewe unazo.
10. Yeah, of course. Kabisa. 80%.
Anatoka?
Kwa sababu anatoka Konde Gang. Before mimi nilikuwa ndani yake.
Sawa, anatoka.
Yaani inabidi uangalie back story kwamba before ilikuwa ni nani.
Tunampigia Duke hapa.
Pigie.
Duke. Shika simu Duke.
Asubuhi mzee, huwezi jua watu wameshinda wapi.
Wote wamegoma kupokea simu hapa. Nafikiri kutokana na Jumatatu leo nini?
Ya, wenyewe wazungu wanaita Blue Monday.
Siku ya kazi nyingi sana. Kwa hiyo sawa, vizuri.
Blue Monday, yani mambo kidogo, mambo kibao.
Kwa hiyo nice. Unafikiri kwa nini hao wasanii wanatoka?
Ujue kila sehemu na polisi zake. Alafu mwanzoni na kinachoonekana mwanzoni wasanii wengi sana wanaingia kwa sababu bado wako chini. Kwa hiyo na wakishapata support kutoka kwa label fulani au kwa watu fulani, wanakuwa wanahisi kwamba yani ndio mwanzo na mwisho wa maisha yao itaishia pale. Lakini baadaye the way siku zinavyozidi kwenda wanakuja kupevuka kiakili, wanakuja kuona jinsi dunia ilivyo. Kwa ndo mwisho siku unakuta kama hivyo wanatoka, wanavunja mikataba, unakuta wamepata mabosi wengine wanavunja mikataba. Unakuta ni ile tu mtu jeuri kwamba baadaye tayari ameshapata bosi ambaye anajua anakivunja mkataba, ile kama mkataba ulikuwa anaweza fulani anaweza kaulipa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo inategemea na jinsi wanavyobanwa kwa kila sehemu, kila label na conditions zake.
Sawa. Wakati unafanya kazi na Anjella, msanii kama mikataba au tu kama wana kuposhiana tu, lakini ile manager tunasimamia na nini kama wana au ilikuwaje?
Before tulikuwa hatukai kimkataba before, kabla yani kipindi cha nyuma kidogo. Lakini Baada ya siku kuendelea tukakaa mezani. Yeah.
Lakini Anjella, sisi tunafahamu Kondegang ndio record label yake ya kwanza na management yake ya kwanza. Nyinyi ulikuwa unamsimamia vipi huko nyuma? Kwa sababu Tanzania wengine bado hawakufahamu.
Nilikuwa namsimamia kama meneja yake, na before Mungu ujue amtupi mja wake, kila kile ulichokuwa unapata ulikuwa unagawana naye katika masuala ya studio, wapi kwenda kushoot wapi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana labda kusema kwamba ni kwenda kusema kwamba msaada uvipi, hapana. Ila baadaye ilivyokuja kutokea kama fursa kama hivyo Kondegang, basi nikamwambia kakunjua nafsi, nenda, kwa sababu wengi ndo sehemu yake labda ya maisha kutokea. Uwezi Mungu ndo alipompangia, uwezi kumbania, uwezi kumng'ang'ania.
Lakini though, okay, sawa. Kupitia maneno ya Anjella wakati anatambulishwa, alikuwa anapitia struggles nyingi sana kwenye kupambana kwenda location na nini. How comes that you unasema kwamba ulikuwa unaweka pesa nyingi sana?
Kwanza ni kanushe kauli yako ya kusema kwamba kuweka pesa nyingi, hapana, nilikuwa siweki pesa nyingi, lakini nilichokuwa tunapata tunajaribu kushaota. Alafu siku zote katika kazi lazima kuwe kuna, lazima upitie misukosuko, huwezi ukanyoka tu direct yani. So far kwamba wewe ni nani mpaka unyoke direct. Hata mabosi wenyewe wanapata misukosuko. Kwa hiyo location kuna mambo mengi. Na hisi hata wewe mwenyewe ushajionea kama ushakwenda location. Location kuna mambo mengi. Unaweza kuwa umepanga bajeti yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video inaisha ni bajeti hii. Lakini utakapofika kule lazima kuna vitu ambavyo vitaongezeka. Kwa hiyo unakuta yani vitu vinakuwa vigumu, mambo yanakuwa magumu, unakuta ndio ile misukosuko hapa na pale, lakini ndio hivyo mambo, lakini mwisho wa siku anaenda, wengine lawama. Unajua lazima upokee lawama, lawama zipo, huwezi ukazikwepa. Kwa meneja lawama ni kitu yani sasa hivi ni kitu cha kawaida sana. Umeona? Kwa hiyo ni kitu, ni misukosuko ipo. Kupitia hata yeye mwenyewe amepitia. Yeah.
Anjella ni msanii wa aina gani unavyomuona, alikuwa na tabia gani, the treatment yake kwa kweli kama manager wakati huo kama unavyosema?
Ni mtu ambaye mwenye behavior afu respect anayo. Wala nisiwe muongo wala nisimkandie. Alafu sina ugomvi naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye respect yake, behavior anayo nzuri, mwenye mtu mwenye alafu ni mnyenyekevu anje. Yaani mtu ukimwangalia unaweza kusema yani anaweza kukunyenyekea azifu kwamba ni baba yake au nani, lakini ni ile behavior ambayo anayo yeye mwenyewe. Umeona, of course. Kwa behavior na behavior nzuri, ni mtu yuko vizuri mwenye respect. Na hisa hata Kondegang sidhani kwamba atakuwa alikuwa anafanya kitu ambacho kipo na kinyume, sina maana, sina uhakika. Yaani mtu ambaye yuko vizuri, ni mwanamke au tuseme yeye ni mwanamke ambaye yuko vizuri, ana behavior yake, ni mtu ambaye hana tatizo lolote.
Labda ni mtu ambaye pengine yuko vipi kwenye kufanya kazi, when it's kama about work, yuko vipi yeye?
Yupo vizuri kwenye kazi zake. Si unaona hata mashairi yake anayoandika.
Range time labda hivi na vile.
Hayuko punctuality. Yaani ukipanga muda ni on the time. Yaani labda itokee mistake au itokee labda kitu kile, lakini lazima atatoa taarifa, bwana kuna 1 2 3 iko hivi na hivi. Anakupa information before. Lakini mtu ambaye yuko punctuality anaenda na time. Na ndio maana way back ukiangalia katika wakati anaingia Kondegang, Harmonize alikuwa ni mtu ambaye anampa sana kipaumbele Anjella. Umeona? Na kuna nyimbo ambayo alifanya na Harmonize ambayo inakubalika sana nje.
One night. Inaitwa night sijui.
Hiyo unajua ndio hiyo utakayojua, lakini ni nyimbo ambayo inakubalika sana nje. Na kuna comment alitoa Harmonize akamwambia komaa sana, unaweza. Umeona hii nyimbo inakubalika sana. Kwa hiyo it means kwamba ni mtu ambaye yuko vizuri afu yuko punctual, lakini angekuwa mtu mwingine kuna kona zingekuwa nyingi. Ni mtu ambaye mwenye mashairi yake, anytime akilala akiamka anachukua anaandika, mchezo umeisha. Yeah.
Kuna kipindi walikuwa wanamshindanisha labda na kina Zuchu, walikuwa wanamuonea ama alikuwa deserve kushindanishwa nao?
Ana deserve, sio anamuonea, ana deserve
Anjella deserve kushindanishwa na Zuchu.
kabisa.
Kinini yani? Kiuwezo kinini?
Kiuwezo kivipi? Yani uwezo wa kuimba, uwezo wa hiyo lazima, huo ni sauti ile.
Labda uwezo wa kuimba, kuandika.
Haina mbambamba ile, imetulia, imenyooka. Yaani sauti yake iko vizuri kabisa. Yaani Zuchu, unaweza kumsema Zuchu na Anjella wote wako sawa.
Kwenye kuandika, kwenye kuimba.
Kuanzia kuandika mashairi mpaka kwenye kuimba akiingia studio.
Lakini Zuchu anaongoza kuwa na hit song nyingi.
Kwani Anjella hana hit song?
Anazo lakini anazo lakini kuna hit song kama kuna baadhi ya nyimbo hazijahit kama ilivyokuwa kwa Zuchu.
Sasa zipo zinazoishi za Anjella kabisa, zinaiti na mpaka leo kesho zinaishi.
Anazo hit. Unajua kuna muziki mzuri na muziki ambao una hit ni vitu viwili tofauti.
Ndio naelewa.
Kwa Anjella imekaaje?
Muziki wa Anjella unaishi. Tuelewane mpaka hapo, unaishi. Hata wewe mwanao akija kuzaliwa lazima ataukuta muziki wa Anjella. Alafu pia ni hit song. Shansoma mpaka hapo. Kwa Kwa yani vyote viwili anavyo, sio kusema kwamba eti unaishi afu hit, hapana. Muziki wake unaishi na una hit. Ana hit song. Tena sio moja wala mbili. Yeah.
Okay, sawa. Meneja KB, weka maneno hapo. Cha kumalizia juu ya Anjella na labda na management ya Konde.
Namwombea kheri kila anapopiga goti katika sala zangu, ipo miongoni mwao. Kwa hiyo sasa yeye ni mtu mzima, eh. Kwa hiyo mpaka mtu anaamua kumove on kwenda step moja au sehemu nyingine, ni mtu ambaye anaelewa makosa yako wapi, anaelewa nini anachokimisi katika kitu fulani. Kwa mpaka anaamua kumove kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari kashafanya uamuzi na amepitisha, na sio kwamba ameanza leo wala jana, hapana. Ni way back tu, ilikuwa kuna mambo alikuwa ni muda ulikuwa hujafika, lakini sasa muda ushafika, basi lazima atoke. Kwa hiyo kuna muda lazima mtaachana, yani huwezi ukang'ang'ania sehemu moja, na ndio maana hata ukija upande wa pili wa ndugu zetu Wasafi, watu kibao yani hamwezi mkakaa wote mkaanzia mmeanza mpaka mnakuwa mna game inakuwa mkawa pamoja, hapana. Umeona Rayvanny kachomoka, watu kibao wamechomoka. Kwa lazima muachane. Sijajua kwamba wanaachana kwa ubaya au ama kwa uzuri, lakini lazima mtengane kwamba muweze kujitegemea. Na ndio maana mtoto ukishakuwa kwa baba lazima mwenyewe utatoka uende ukatafute riziki. Kwa hiyo naye anahitaji kukua, naye anahitaji kufika katika sehemu yake mojawapo ya ndoto ambayo alikuwa anawishi kwamba ameona sasa kashafika katika stage fulani, amepushiwa na Harmonize, kwa jina linajulikana. Kwa lazima atoke naye akajitafute. Umeona? Kwa ni nyumbani, sio kwamba anasema ameua ama vipi, lakini huo ndio ukweli. Yeah.
Bwana KB, mimi nakushukuru kwa time yako.
Hai bwana, big time sana, mchaka mchaka. Fiesta hiyo hapo unasemaje?
Tunaweka maneno.
Weka maneno kama ilivyo yana.
Bongo.